Tumeshiriki mkutano wa tatu wa JUKWAA la Wanawake la Urusi, ambapo tumefanya kikao kwa muda wa siku 3, na naweza nikasema ni mkutano ambao una mafanikio na una mambo mazuri ya kuiga ya ambayo tunaweza tukayafanyia kazi na tukawezesha wanawake katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu hasa umelenga uwezeshaji wa wanawake katika sekta tofauti tofauti, na hasa kwenye usawa wa kijinsia, lakini pia kwenye wanawake na uongozi. Lakini si wanawake na uongozi kwenye siasa tu, ni pamoja na kuwawezesha wanawake kiuchumi katika kumiliki makampuni na taasisi mbalimbali ambazo zinawajenga katika kumiliki uchumi kama wanawake. Kuna mambo mengi tumejifunza kwa kweli, lakini makubwa matatu ambayo nayaona yanawezekana kuyafanyia kazi kwa haraka nchini kwetu. Kwanza, sisi tunayo majukwaa ya wanawake, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambayo yako katika ngazi za halmashauri na mikoa. Lakini kwa kupitia mkutano huu nimeona kwamba Tanzania inaweza ikawa na jukwaa la kitaifa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mkutano wake unaweza ukawa unafanyika kila mwaka au kila baada ya miaka 2 au mitatu, ili kupima na kupokea taarifa ya namna ambavyo wanawake wanaendelea kukua katika sekta mbalimbali. Lakini la pili, nimeona kwamba sisi tunahimiza, Tanzania tunahimiza wanawake kushiriki katika uchumi wa viwanda. Lakini nilichojifunza hapa ambacho tunaweza kwenda kukifanyia kazi ni kwamba tunaposema viwanda hatumaanishi wanawake kushiriki katika viwanda vya uzalishaji tu, lakini ni kuwakuza au kuwawezesha wanawake katika maeneo mbalimbali ya viwanda. Kwa mfano, wanawake wanaoshiriki katika michezo, tuangalie katika upande wa michezo wanawake wana changamoto gani inayowafanya hawawezi kukua na kupata labda ushindi wa kimataifa au labda kupata level ya kimataifa. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwenye upande wa michezo ni michezo ya aina gani ambayo wanawake wanashiriki na wanahitaji kuwezeshwa katika eneo lipi. Lakini labda eneo la uigizaji, sanaa na uigizaji, wanawake wanashiriki sana kwenye maeneo hayo, lakini inawezekana kwa kuwa wanawake wana changamoto zao za pekee ukilinganisha na wanaume ambazo wanahitaji pia kuwezeshwa. Lakini kuna eneo ambalo Tanzania hatujaliangalia vizuri sana, nadhani tunahitaji sisi kama wizara na wadau wa eneo hilo tulifanyie kazi ili tuende kimataifa. Eneo la ulimbwende au fashion show tunaliacha sana kwa wadau, lakini hapa nimeona linachukuliwa kama industry au eneo la kiwanda ambacho wanawake wanashiriki na wana uwezo wa kukua na kuwa washiriki kwenye mambo ya ulimbwende, lakini kuwa wabunifu katika masuala mbalimbali ya mavazi na majina ya mavazi yao yakaenda kimataifa kama tunavyoona brandi mbalimbali za madesigner wa kimataifa. Lakini eneo jingine ambalo naliona pia tunaweza tukalifanyia kazi ni eneo la kuwawezesha wanawake katika masuala ya uongozi. Tuainishe ni maeneo gani wanawake wanafanya kazi zaidi kuliko wengine na tukawapa fursa ya kuwa viongozi katika maeneo hayo. Nadhani kwa Tanzania kwa sababu tumeanza na tunaweza tukayafanyia kazi yakafikia hicho kiwango cha juu. Kwa hiyo nimejifunza vitu kwamba katika kila eneo ambako mwanamke anafanya kazi tunahitaji kwenda kupaangalia na kuona na changamoto zipi na kumwezesha ili aweze kukua kitaifa na kimataifa.